Bwana Yusi, huu muunganiko unaoendelea ndani ya kijiji chetu unatusaidia sana kupunguza hizi changamoto.
Matatizo yenu wote wawili nimeyaelewa. Na hapa tupo sio kumtafuta mbaya nani. Hapa tunatafuta suluhu. Nadhani mmenielewa.
Kwa upande wangu mimi nimekuelewa. Tena nimekuelewa vizuri sana.
Sisi kama umoja wa vijana tuna mpango mzuri juu ya ulinzi, kuanzisha ulinzi shirikishi ndani ya bonde letu la mto Mara.
Unapokuwa na vijana wanaotambua umuhimu wa rasilimali za kijiji kama hii bonde la mto Mara, alafu niambie kitu kingine, hii si kwa faida ya kijiji chetu tu, hadi taifa zima, kwa sababu unaposikia bonde la mto Mara linahubiriwa mpaka huko Afrika Mashariki na vitu kama hivyo. Kwa mimi niwapongeze. Vijana, kuna nini?
Amekata miti ya vyanzo vya mto Mara pale, anatengeneza mikaa. Ndio unaona sample kama hiyo hapo unaoiona hapo.
Mwenyekiti, Sisi tunachotaka ni ridhaa yako tu.
Naam.
Huyu mtu bwana tumemchoka. Tunahitaji kumpeleka polisi. Hiyo tu.
Afu hatuna sisi watu hapa kijijini kama vile hatuna akili, wajinga vile. Kwa hiyo huyo angeenda tu hata siku mbili. Akakae siku mbili polisi basi.
Lakini mzee Yusi, wewe ungesema hapo mwenye makosa ni nani? Kama ni mimi niambiwe, na kama ni huyu mwenzangu aambiwe, kuliko kukaa unatetea tetea mambo hapa. Mambo hapa.
Nimekuwa nikisikia minong'ono minong'ono kidogo kutoka kwa shemeji pale nyumbani.
Usianali ngi msacha mwenzako ndo maana kuyimkire burunkoro. Ha, aka.
Unajua kiongozi, hawa kina mama kuna wakati natakiwa wafike ili kuwarudisha kwenye njia iliyonyoka.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria katika huu umoja ambao tunaufanya hapa kijijini huu wa mashamba, tungeshirikiana tujenge hata bweni moja, watoto wao wanalala pale shuleni, au mnaonaje wazee?
Kazi ambayo inatakiwa ifanywe na serikali tuje tuifanye sisi. Wao wanafanya nini?
Kwa serikali ya sasa inaongozwa na mama iko kasi. Hili swala najua litashughulikiwa. Japo halijatufikia hapa, lakini na imani kabisa litashughulikiwa na tatizo litakwisha. Na mabweni najua mtapata.
Uongozi unajitahidi. Unajitahidi vya kutosha. Lakini mimi nadhani sisi kama vijana tunayo nafasi ya kuwasaidia.
Mimi nashauri tuwape uhuru. Tuwape akina mama uhuru wafanye mambo yao, vijana wakija tuwape uhuru wafanye mambo yao, ili mradi tu hawavunji taratibu za kijiji chetu.
Tuseme wote akina mama tunaweza.
Tunaweza.